Tuendelee. Nguzo ya tano ya baba ya ubaba katika Biblia, kuwa na muda na familia. Baba anapaswa kuwa na muda na familia yake. Quality time with family. Uwe na muda na familia yako wewe. Kwa mfano, unatoka kazini, unatoka saa 11 asubuhi unaenda kazini, unarudi saa 4 usiku watoto wamelala, na unatoka tena hivyo hivyo watoto wamelala, unatoka tena hivyo hivyo kesho watoto wamelala, unatoka tena wamelala, unarudi wamelala, unatoka wamelala, unarudi wamelala. Hivi hiyo ni sawa kweli? Ndio kuwajibika? Ah, hapo sio kuwajibika, eh? Maanake good time ni wakati ambapo wakati mwingine mnakaa mnashirikishana mawazo, eh? Na kushirikishana mawazo sio mnaanza kupiga stori za wapi na wapi. Unaweza ukamuuliza swali la kitu fulani, hivi mwaka unatamani tupate magunia mangapi? Hapo anapokupa mawazo yake ndo mna change ideas. Sio mpaka unajua, mume wangu leo nilienda kusini Afrika Mashariki, nikarudi kwenye ndege ya usiku ya mchana Afrika ikaishia pale Kongwa, nyingine inaenda. Ah, hizo sio story, hizo itakuwa ni mambo yasa ya watu ambao wanaambianaga bado wako kwenye mambo ambayo hayajakomaa. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 na hadi wa 9. Kulea na kufundisha. Lazima baba, ili hii ni nguzo, kuwa na good ama quality time with the family, uwe na huo muda na familia, na ndivyo ilivyo. Yaani mwanamke huwa anatamani sana kukaa na wewe, hata kama uelewi, lakini waga anatamani sana huo muda. Umeshafika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 9, hapo inaeleza habari kama hiyo.
Kumbukumbu la Torati. Mstari
Kwa hiyo hiyo ni nguzo nyingine, ziko saba, hii ya tano bado mbili, afu tukapate muda wa maswali.
6 6:4 Kumbukumbu la Torati la Bwana asema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Aha. Aha.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Ndio.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya mlango wako.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapo ukifuatilia, ukisoma, umetulia kabisa, utaona kuna muda wa kukaa na familia kujifunza ama kuzungumza. Sasa changamoto sijajua, ila hapo baadaye kama kutakuwepo na swali eneo hilo, naweza tukaulizana, eh? Naweza ukajiuliza sasa, mimi nina mke tu, sina mtoto, ama mtoto ni mdogo, nazungumza na nani? Yaani familia inaanza na watu wangapi? Baba na mama ni familia hiyo. Hey. Kwa hivyo inaanzia hapo familia, sio mpaka muwe watu 20 tunasema na familia. Wewe ushaoa, familia ndio inaanza hapo. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Unajua nako ni kawajibu, lakini unafundisha muda, unawafundisha mkiwa barabarani, mkiwa shambani, mkiwa wapi, unaitwa muda sahihi ama quality time ya kuwa na familia. Hapo mnakuwa mnajadili mambo matatu mawili, wauliza hata vitu ambavyo eh. Mimi kuna wakati naweza nikapiga simu nyumbani kule nikaanza kuongea moja baada ya mwingine, he, uneko nomba te bebe kini ukusoma kana uli hayo ulize na si aha si unajua bwana Yesu ongi wanauliza mwalimu, lakini sasa anasema nauliza mwalimu, lakini baada hapo shule inamshinda. Lakini tulifanyia kwa time huko nyuma, tulizungumza najihisi kana kwamba yuko katikati ya mambo kama hayo, lakini hii wake na changamoto pia. Unatamani kuwa na quality time mtu, lakini yeye hana muda na wewe. Hapo nafanyaje? Swali hilo. Alafu na mimi nauliza tena maswali ya kati, tutayajibu wote.